We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who. We are a chosen generation. Come on. Called for to show His.
Nakaribisha watazamaji wote duniani wanaotutazama kwa mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram kwa anwani yetu ya Mtumishi Ben. Nawakaribisha watendakazi na watoto wa Yesu wote mlioko Yerusalemu. Karibuni katika jina la Yesu Kristo. Nisikie amina kwa ajili ya Bwana Yesu. Kichwa cha somo kinaitwa kutoka au kuondoka Uru ya Wakaldayo. Kuondoka Uru ya Wakaldayo. Msio na Biblia na washangaa. Kuondoka au kutoka Uru ya Wakaldayo. Kama kuna mtu anataka atoke Uru ya Wakaldayo aseme amina. Kutoka Uru ya Wakaldayo ndio kichwa cha somo. Mtu wa kwanza anisomee Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana Yesu akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako
toka, ondoka kwenye nchi ya kwenu na jamaa yako achana nao, na hii nyumba ya baba yako mliozaliwa kwa baba yako achana nao.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Wewe nenda mpaka mahali nitakapokuonyesha. Sema amina. Matendo 7 mstari wa 2 mpaka wa 4. Amen.
Naye akasema,
Naye akasema,
ndugu zangu na baba zangu,
ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni.
sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahim
Yesu mwenye utukufu alimtokea Ibrahimu
alipokuwa katika Mesopotamia,
alipokuwa Mesopotamia
kabla hajakaa Harani.
kabla hajaenda Harani, akamwambia,
Akamwambia, toka katika nchi yako
toka katika nchi yako na katika jamaa zako
na katika jamaa zako, uende hata nchi nitakayokuonesha.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo
Ndipo akatoka katika Uru ya Wakaldayo akaenda Harani.
akakaa Harani. Akatoka huko baada ya kufa babaye.
Baada ya mzee Tera kufa, huyo akaondoka.
Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi.
Mungu akamhamisha mpaka nchi ya Yerusalemu mnayokaa ninyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninaomba mnipe masikio yenu kwa dakika chache. Nafundisha somo linaitwa kuondoka au kutoka Uru ya Wakaldayo. Mwambie mwenzako Uru ya Wakaldayo. Usimwambie Kishumundu, mwambie Uru ya Wakaldayo. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alitokewa na Bwana Yesu akamwambia, wewe Abraham, akiwa hajaitwa Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako na mama yako ulikozaliwa, utoke wewe uache ndugu wa kuzaliwa hapa, utoke wewe uache ukoo wa kwenu hapa, utoke wewe uache kabila la kwenu hapa, uende na mimi mpaka mahali nitakapokuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Uru ya Wakaldayo kibibilia ni asili ya watu tunakotoka. Uru ya Wakaldayo ni asili ya chimbuko la kwenu mnakotokea. Kila unayemuona chini ya jua ana chimbuko alikotokea. Yuko Amerika ni Mwafrika, lakini asili yake ni Afrika. Tena Afrika hiyo inawezekana ni Mhehe au ni Mmeru. Ndio Uru ya Wakaldayo. Haijalishi unaishi Marekani, lakini wewe ni Mchaga unatoka Rombo. Uru ya Wakaldayo ni Rombo. Kuna mtu amenielewa aseme amina. Manake unapoambiwa utoke kwenye Uru ya Wakaldayo, ziko madhabahu za watu wa Wakaldayo zinazoambatana na Uru ya Wakaldayo. Hizo madhabahu ndizo zinaamua hatima ya watu waliozaliwa Uru ya Wakaldayo, wakiwa Uru ya Wakaldayo au wakiwa Amerika au wakiwa wapi, zile madhabahu zinaamua hatima ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweka msingi, mwambie mwenzako mtumishi anaweka msingi. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha kama semina kwa siku 3 mfululizo, tukiwa msalabani. Tukimaliza tutamuona Yesu uso kwa uso, tutamuona na nguvu zake, tutamuona na uwezo wake.
Atashuhudia kwenye damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuna mtu ambaye ana amani, naomba uwe na amani. Huko huko katikati laini hiyo huko, huko nyuma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anamwambia Ibrahimu, Abrahamu atoke Uru ya Wakaldayo, alijua baba yake na Ibrahimu mzee Tera alikuwa anaitwa Ibrahim Tera Nahori. Ibrahim Tera Nahori. Baba yake na Tera alikuwa anaitwa Nahori, na Ibrahimu naye akaja na mzee Tera akazaa mtoto anaitwa. Maanake baba yake Ibrahimu alikuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo madhabahu ya uganga na uchawi ilikuwa nchini kwao. Maanake Ibrahimu angeendelea kukaa kwenye hiyo nchi, roho ya uganga na uchawi isingemwacha. Maanake alipokuwa anaambiwa atoke, alikuwa anaambiwa aiondoe nafsi yake na roho yake, hazitenganishe na Uru ya Wakaldayo, ili ajengewe madhabahu ya Yesu yenye baraka na ushindi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapookoka lazima atenganishwe na roho za asili ya Uru ya Wakaldayo na ambatane na asili ya Bwana Yesu ya mbinguni. Muulize mwenzako, umemwelewa mtumishi? Bwana Yesu asifiwe. Chukua hii. Yesu alipomwambia Abrahamu toka, hakumwambia atoke na mtu, lakini Abrahamu alijichanganya akaondoka na Loti. Hivi mnanielewa? Ameondoka na Loti kwa sababu aliambiwa amwache Loti, Yesu atajua naye. Unisikilize, unapotaka kutoka Uru ya Wakaldayo, wacha kuangalia ndugu zako. Wacha kuangalia watu wa dini zingine. Acha kuangalia baba yako na mama yako na watu wengine waliookoka ambao wameokoka lakini wanaishi maisha ya Uru ya Wakaldayo. Yesu alitaka watu wakiokoka wasiishi maisha yanayofanana na Wakaldayo, waishi maisha ya Kanaani yenye asali, yenye maziwa, yenye baraka, yenye umri timilifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ndicho kitu alichotaka. Kwa hiyo unapoambiwa ondoka, wacha kumwangalia mwenzako. Mwangalie Yesu na wewe ulisikia ile sauti. Tunatoka Uru ya Wakaldayo kwa maombi ya kufunga ya siku tatu. Lazima tuzitenganishe nafsi zetu. Ndio maana watu wengi sana, dalili, nilisema dalili, kuna watu mmeota mko nyumbani kwenu kule mlikozaliwa vijijini, mnaota na nyumba za tembe, mnaota sijui mko na kikao, mnaota mnarudishwa shule ya msingi, unaota umerudishwa nyuma, unajiuliza mbona haya maisha niliishi zamani? Nafsi yako iko Uru ya Wakaldayo. Yesu anataka aitoe Uru ya Wakaldayo. Watu mmejiuliza, mbona hizi nyumba tuliishi zamani za ovyo, tumetoka wapi? Mbona naona wengine kama ni ndugu zangu mnaitwa Milisho Shombo Kisetu, mmeanza kuona mnaitwa hivyo, au watu wanaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nafsi za watu ndio zinazoshikiliwa, nafsi za watu ndio zinazoshikiliwa. Nafundisha somo muhimu, nimeagizwa na mbingu. Niangalie, nimenyoosha kidole juu. Nimeagizwa na wiki nzima na haya maagizo. Nimeagizwa na Bwana Yesu. Na amenitokea, nitakuja kueleza huko mbele alivyonitokea. Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Ndio maana nilipokuambia mwambie Yesu abebe mizigo, mimi yule ni ujumbe nilikuwa nimepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Uru ya Wakaldayo sasa. Lazima Yesu mtu anapookoka lazima ajitenganishe na roho za asili za huko kwao. Kumbuka, Uru ya Wakaldayo ina madhabahu. Ina madhabahu mbili kubwa. Yesu asifiwe. Na hizo madhabahu kazi yake ni kukamata nafsi za watu. Unaweza ukaokoka lakini maisha unayoishi sio ya mtu aliyeokoka, ni ya mtu ambaye hajaokoka. Nitathibitisha kibibilia. Mwambie mwenzako atathibitisha kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Muulize hivi, uko wapi? Basi mwacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaokoka lakini bado ukaishi maisha ya Uru ya Wakaldayo. Kutoka Misri sio shida. Shida ni kuachana na maisha ya Kimisri. Mtumishi mmoja akanifurahisha. Anasema watu wameokoka lakini wanaishi maisha yale yale. Maana yake nini? Wewe ni kama mtu umetoka magereza lakini unakula ugali kwa kengele saa 12 watoto unataka wakupigie saluti, unataka uje huku mtaani uamuru watu kulala, upige Filipi wageuke kama kule magereza Filipi inapigwa mgeuke upande huu. Wewe. Ukishaokoka unaishi kama Yesu. Unaishi maisha Yesu anayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Moja, ina madhabahu ya asili. Ina madhabahu ya nini?
Nimekuambia baba yake Ibrahimu alikuwa mganga wa kienyeji, maana alikuwa na vibuyu, si ni ukweli? Madhabahu ya asili imebeba ibada ya mizimu. Madhabahu zote za asili zimebeba ibada ya mizimu. Maanake kuna mahali kwenye miti mikubwa watu walikuwa wanaabudu huko kwenu. Maanake kuna mawe makubwa watu walikuwa wanaenda hapo kutoa sadaka. Maanake huku Meru walikuwa wanapanda akina Mbise kileleni kule, ndio madhabahu ya asili ilipo. Maanake kule Moshi ukienda kwenye makaburi, hata babu walikuwa wanaenda kusalimia wakinyanyasa watu. Watu wanaenda na pombe kaburini, wanamwambia babu, kaka mkubwa anatunyanyasa. Roho zote ambazo hazikuokoka zinazosubiri hukumu ziko jehanamu, nani? Kuzimu. Roho zote ambazo za watu wanaomsubiri Yesu ziko kwenye bustani inayoitwa paradiso. Kwa hiyo madhabahu, sasa unisikilize, ya asili ina kitu kinaitwa ibada za mizimu. Watu wana mahali wanaenda kuabudu huko kwenu, na nyinyi mnajua huku Meru walikuwa wanapanda hapa, hata sasa wanapanda, na mfahamu mpaka mkuu wa mila na jadi. Na ndio maana nyie watu ambao mliwahi kupanda Momella National Park, kuna kipindi watu wanapotea. Wakipotea wanaenda kuwatafuta wale wazee. Ukipita karibu na hiyo madhabahu hutaonekana tena. Wazungu wamepotea, na nenda kachukua rekodi hapo National Park. Naongea vitu ambavyo vina ushahidi. Kwa nini umepita kwenye madhabahu ya mizimu ya Wameru? Ukipita ukiwa najisi, anapitaga mtu safi, na yenyewe mizimu inakuwaga safi kwa upande wao. Ndio maana ya babu wa Loliondo ilikunywa kikombe. Tuacha hapo. Lakini madhabahu ya mizimu imebeba kitu kingine kipi? Kwa hiyo si nimekuonyesha wanakoabudia, na namalizia hapo, tusitae na mbali, sitasoma hata pengine. Madhabahu ya mizimu imebeba nini tena? Imebeba roho moja ya laana. Maanake laana za kwenu zinaenda na ukoo wa kwenu. Kwa hiyo madhabahu imebeba. Ndio maana kuna koo zina laana na zinajua kulaani. Mkilaaniwa nyie au mkivunjiwa chungu inawapata nyie. Lakini zimebeba roho gani tena? Mimi ninafundisha na nitamaliza. Zimebeba ufukara na umaskini. Na hii nitaonyesha kwenye Biblia. Kuna familia unazifahamu hata zijitahidije hazitoki. Tena uliwahi kuona familia zinafunza mpaka miguu imepinda? Hamjawahi kuona? Ule ni ufukara. Zina mpaka miguu inapinda. Mimi nazifahamu. Zinafunza, hazitoki kwenye nyumba hata wangesoma. Akisoma sana atakufa kabla hajapata kazi. Ili ujue hizi madhabahu zinafanya kazi. Mizimu ya mababu na mabibi inasimamia. Na nataka nikwambie mbaya zaidi, madhabahu za mizimu zimebeba roho mbili. Upande wa kwa baba yako na upande wa kwa mama yako, ya bibi na ya baba na ya kwako. Unajumlisha. Kwa hiyo zimebeba laana na ufukara. Watu wengine wao wanafikiri kwa nini wanakuja mjini uliyekuja naye, wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi. Madhabahu za asili zinasema kwetu watu hatutajiriki. Na kueleza ukae ukijua. Zimebeba kitu gani? Kuoa na kutokuolewa. Ni wazuri hao vijana, ni mahandsome, lakini hawaoi. Weka. Kuna mmoja wa kwetu amekataa, ana miaka 53. Amekataa kata kata. Aliwahi kuletwa mke kimila, akapigwa, akasema simtaki. Alipoenda kuletwa tena akaruka na dirishani, akasema nakufa kwangu, nitakula chakula changu. Amekataa, hataki mke. Daktari amemthibitisha kwamba ni mzima. Nitakuwa nimeishia hapo. Nitakuwa nimeishia hapo, siendi mbele. Sasa ndio maana niwaambia hili somo mimi nafundisha siku 3 mfululizo. Ili wakati unaomba ujue unaenda kuombaje kutoka Uru ya Wakaldayo. Zimebeba kuoa na kutokuolewa. Ni wazuri yani kabisa, wanameremeta. Yaani ukimwangalia hana meremeta. Lakini ile kusikia nimekuja na maua hakuna. Wewe unajiuliza huyu dada ana mikosi gani? Madhabahu za kwao zimeshika nafsi yake. Nimesema zimebeba roho ya ufukara na umaskini, kuoa na kutokuolewa. Zimebeba kupata watoto, kukosa watoto. Unaweza ukakuta mpaka yani aende kwa waganga, aende kwa mizimu apate watoto. Kwani madhabahu za kwao. Hasa inawezekana watoto wa jinsia fulani huwa hata akimpata atakufa. Madhabahu za kwao. Tuna mtu mmoja namfahamu, Meru anatajaga mtoto wa kwanza wa kiume upande wa baba mkwe, si ndio? Atajagi. Akija ni kwamba umuite majani Au muite tumbili, au muite tongoti. Yaani usipomuita jina la ovyo, muite jina la huyo mzee, anakufa kesho yake. Anakuwa wanjano. Huyo mzee hatajwaki. Kwa nini? Madhabahu za kwao. Sitaki kuelezea sana, lakini mimi ninamfahamu. Anaga, kwa hiyo ana watoto kama utitiri. Hakuna mtoto wa kiume ukimtaja na jina lake anakufa kesho yake. Ninawafahamu. Ni kwamba wanabadilishwa, mmoja anaitwa trekta. Maana ukienda ukimuita hilo jina, kwisha. Upareni mnajua, Uchagani mnajua, Masaini mnajua, msinani msiseme ni huku tu, mnajua. Ndio. Tanga mnajua. Oi. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza. Zimebeba. Hiyo ni madhabahu moja nimegusa, bado naenda kuja nyingine. Zimebeba. Naomba nimalizie. Vifo. Watu hawafiki umri timilifu. Unashangaa mtu anaanza kubarikiwa, anagongwa, anakufa. Yaani ile anaanza kuchanua. Yaani ile anasoma anamaliza degree ya kwanza, ya pili. Mnaletewa maiti kutoka Dar es Salaam. Anaenda nje ya nchi, mnafikiri ndipo tumeanza. Mnaletewa maiti. Anaumwa tu. Hizo ni madhabahu za asili. Watu wanakemea. Tena inajifananishaga na homa ya njano. Ile tu siku ana graduate, kichwa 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 kichwa. Puh. Siku anaanza kazi, anavuka barabara gari. Hawafikaji. Hizo ndio zimebeba, hata wafanyeje, hawafiki. Ninajua familia moja karibu ingeisha yote. Ashukuriwe Yesu, ilienda kuokoka mahali niliokokea. Watano walishaisha. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hizi zimebeba kitu kibaya. Zimebeba kuzuia elimu ya watu. Kuna watu piga ua, akifika form 3 ataruka darasani. Tena wana akili lakini hawamalizagi shule. Wana akili form 2 mwisho. Atakutana hata na msela, atamwambia, "Yule msela ana suruali hii." Atamwambia tuache shule naenda kuvua. Amefungia suruali huku anaenda hivi. Yaani ataacha. Kwao kuna blueberry, kwao kuna siagi, kwao kuna kila kitu. Anamwambia wewe mimi unajua chips mayai. Naye anaenda. Kumbe madhabahu za kwao ndio anataka asome. Samahani kama uliacha. Mwingine hata wazazi watampiga, mama na baba watampiga, lakini nakwambia ataiacha. Ataenda kukaa geto ya wasela. Madhabahu za asili hazitaki elimu, hazitaki watu wafike miaka timilifu. Makazi bora, hata ufanyeje. Kuna watu wamefanya kazi, unawajua wengine serikalini, lakini wametoka hawana mahali pa kufikia. Zinakunyima hata ukipata hela kiasi gani, hutajenga. Siku unaanza kujenga hivi, utapelekwa Muhimbili kwa ambulance. Siku unanunua kiwanja hivi, kesho yako utaitwa mahakamani, umeuziwa cha mtu, tena ni mtu wa tatu. Siku unapata hivi, utapata kesi, atakuja mtu atakwambia nishikia hapa. Kumbe ni nani? Ni ile habari inayotafutwa. Kesho yako utakuwa magereza. Sihitaji. Haikuruhusu. Najua jamaa mmoja alistaafu kwenye wizara fulani ya mambo ya ndani. Aliondolewa kwenye chuo fulani cha kufundisha watu. Lakini nakwambia alipostaafu, aliambiwa aondoke nyumba ya serikali akakataa. Wakatumia nguvu ya jeshi, wamempeleka chini ya mwembe. Kwao ni mwembe walikuta. Na alikuwa anatumia gari ya serikali. Hana hata nyumba. Na mke akamwambia nilikwambia tujenge, nikikwambia ni ngumi mkononi. Na wewe si ulikuwa na cheo eh? Mke akamwambia utakula mwembe. Akarudi. Namjua alikufa kwa pressure wiki hiyo hiyo. Madhabahu za asili. Unakuta mtu ameoa lakini atulii mpaka awe na mke watatu na wapili. Hapo hatujaja madhabahu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuthibitisha hayo niliyosema na nifungie hapo, usome Wafalme wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Umepata? Na wa pili tu.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Basi mwanamke mmoja
Basi mwanamke mmoja
miongoni mwa wake za wana wa manabii
miongoni mwa wake za manabii alimfuata Elisha mtumishi wa Yesu.
alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu
Kamwambia Elisha, mtumishi wa Yesu, mume wangu amekufa,
amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
na wewe unajua alikuwa anamtumikia Yesu.
na Aliyemwia amekuja
Na aliyemkopesha amekuja nyumbani leo
ili ajitwalie
ili achukue watoto wetu aende akawauze,
wanangu wawili kuwa watumwa.
awafanye watumwa kwake.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Elisha akamwambia mama, nikufanyie kitu gani?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Mimi mjakazi wako sina chochote ila chupa ya mafuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Yesu ananiambia kuna mtu anajitahidi sana hapa, ni baba, lakini shida iko upande wa mke wake, ndio maana hawatoki. Wao ndio wana madhabahu ya kuwatesa. Unajitahidi sana baba, yamkini wewe sio mtumishi wa hapa, lakini kinachokutesa ni madhabahu iliyoko upande wa mke wako. Sasa tumekutana wawili, huyu mama ana ya kwao na mimi nina ya kwetu. Mfano, sikiliza hapa nithibitishe. Huyu ni mtumishi wa Yesu, nabii, amekufa fukara. Anaombea watu wanavuka, lakini anabaki pale pale. Anatoa unabii, lakini yuko pale pale. Nyumbani kwake wameuliza mna nini? Hata stuli iliyovunjika hakuna. Ila kulikuwa na chupa, mtoto alikuja anacheza nayo, anaipiga. Oh, tena ni wajirani. Anaipiga ikaingia ndani. Hiyo ndio ilikuwepo, sio ya kwao. Ya kwao imeleta nini? Ameishi maisha ya omba omba wakati anamtumikia Yesu. Kwa nini? Madhabahu za asili za ufukara na umaskini ziliandamana na roho yake mpaka wakati anamtumikia Yesu. Mtikise mwenzako mwambie madhabahu za asili. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza hivi, kuna watu hawamkunielewa. Huyu alikuwa mtumishi wa Yesu. Amemtumikia Yesu kwa uaminifu mpaka akafa. Na anaenda mbinguni, lakini ameacha kilio. Watoto wanauzwa. Watoto. Yaani hawana kitu chochote cha kuuza. Hawana. Maana yake mpaka nyumba ilikuwa ya kanisa. Ndio maana walimfuata huyo mtumishi wakamwambia mtumishi wako. Maana yake alikuwa amewekwa kwenye nyumba ya kanisa. Anamwambia mtumishi wako amekufa, na wewe unajua alikuwa anamtumikia Yesu, na sisi sasa aliyekuwa anatukopesha vyakula amekuja anaenda kuuza watoto wetu. Kwa hiyo majembe imekuja 900 itapendeza. Yesu asifiwe. Nimemnukuu Dr. Shika. Si mnakumbuka nyumba za Lugumi? Wewe mnakwenda kwenye mitandao, mfurahi furahi. Bwana asifiwe. Sasa na mimi nataka nikwambie, huyu mtu amemtumikia Yesu, lakini ametoka ni fukara. Wewe unaniambia Beni unasema nini? Nakwambia tunaweza tukakaa kwa Yesu, lakini mfukara na umaskini ulioko kwenye madhabahu za kwenu kaendelea kukushikilia. Sijaja kwenye agano la mauti na la kumwaga damu hii. Sijaja kwenye roho za uganga hii. Tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alinitokea. Kaniletea malori ya fiberboard. Mnaofahamu yamebeba mbao za nani nini hizi? Magogo ya mikaratusi Kalenjin. Amenitokea mara mbili usiku yanaletwa. Akaniambia hii ni mizigo ya asili watoto wangu waliobebeshwa. Ninataka niwatoe. Nitakuja kukwambia alikuja kutokea nini. Ikaletwa mbele yangu na iangalia, kataka ifanye kitu cha manufaa ambacho ulimwengu wote ukiona utabarikiwa. Yesu alinitokea mara mbili, nimefundisha ndoto. Akikutokea mara mbili, maana yake jambo hilo ni hakika, niamini na kweli, na kwamba Yesu atalitenda. Nikamuuliza mikaratusi maana yake, akaniambia mimea ya asili, roho za asili, mizigo watu wamebebeshwa, nataka niwatoe, nataka niwatoe ili wajue kwamba mimi ni baba yao, wamenikimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitu vingi wewe hujajua, hizi siku tatu za mfungo Yesu atafanya mambo ambayo hajawahi kuonekana. Yesu atafanya mambo ambayo hajawahi kuonekana. Yesu atabadilisha kurasa na historia za maisha ya watu. Yesu atabadilisha historia. Yesu anaenda kuandika historia mpya. Haijalishi una miaka mingapi ya kupita pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maneno yako. Nalibariki jina lako, maana masikio yamesikia. Tutakuwa msalabani kesho tukifunga, tutafungua baada ya masaa 12. Jumanne tutashinda, tutalala polepole Yesu, tutaamka polepole, tutashinda Jumatano polepole mpaka tutakapokutana hapa. Mbingu iandike wale wote wanaotaka kuvuka, nimeishika madhabahu hii, watavuka endapo wataenda sawa sawa na maneno ya Yesu. Amen.
Baba ni Nifunze, nataka kusoma